Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sister urekebishe choo kio kinaweza kufunga nje na ndani.
Nondo akatengeneza bamba tayari na simenti mule ndani. Kuna usafi, unaweka maji kwenye dumu yamejaa mule ndani na sabuni pembeni. Kila mtu anayeingia kusafi. Kila siku asubuhi usafi na kuweka maji.
Nilipokea kwa vizuri, nitaifanyia kazi. Ndio ya moto, wateja wakija wakute maji yakiwa ya moto. Ndio unaweza kupata madhara kama ya kipindupindu, mlipuko wa magonjwa ya kuharisha, kutapika.
Ndio. Asante.
Kupitia afya.
Wahenga walisema kinga ni bora kuliko tiba, na hiki ndicho kilichofanywa na afisa afya mkoa wa Dodoma Bwana Nelson Lumbeli pale ambapo ameingia mtaani kwa kutoa elimu ya kanuni bora za afya na matumizi sahihi ya vyoo hasa kipindi hiki cha mvua.
Sifa ya kwanza, choo kiwe kinasafishika. Lakini sifa ya pili, choo kiwe na mlango, mlango unafunga. Lakini sifa ya tatu, choo kiwe na kuta hizi. Na nia ya kuta ni kwa ajili ya kutunza siri, funga. Si ndio? Kwa hiyo choo kiwe na, kwa hiyo hapo inatakiwa iwepo komeo hapo. Kwa maana kwamba choo kiwe kinaweza kufanya
Sogera ndani
Mtu akiwa ndani maana uhuru anakuwa
Kwa hiyo choo kinapoteza hiyo sifa. Kwa hiyo lazima choo kiwe kinafunga, kiwe kinafunga ndani na nje. Safi sana. Bibi, hongera sana. Hiki umekijenga lini?
Mwezi wa sita
Mwaka jana. Sasa nini? Karibu, nakupongeza. Hongera kwa kujenga choo bibi. Mimi ni bwana afya wa mkoa.
Karibu sana.
Hongera sana sana sana.
Malia Lesangwa ni mkazi wa kata ya Kibakwe. Anaeleza jinsi alivyonufaika na elimu hiyo, lakini pia anatoa wito kwa wananchi wenzake ambao wanapuuza juu ya matumizi sahihi ya vyoo bora.
Jenga hichi hapa na nimekiboresha zaidi ambacho ni salama kwa familia, na pia mabwana afya wamelizia kuwa na choo hichi.
Okay.
Jezekwa.
Okay.
Kwamba wajenge vyoo vyenye ubora.
Au yawekwe sehemu ambayo inaweza ikawa ni salama, lakini haitakiwi kutiririka hivi. Hivi anapotiririka hivi, hii sio sawa sawa hii. Fanyaje? Yao ya moto. Sawa. Hatuwezi kuzuia magonjwa ya kipindupindu, magonjwa ya milipuko kama wanakula chakula cha moto, lakini maji wanayonawa hayajachemshwa. Umeelewa rafiki yangu? Kwa hiyo hii itakuwa tayari muda gani?
Akieleza lengo la elimu hiyo kwa wafanyabiashara wa chakula maarufu kama mamalishe na babarishe, aliwaambia
kuhusiana na swala la kanuni za afya, hasa nyie mnao fanya kazi za kuhudumia chakula, si ndio? Sasa hivi kuna mvua zinaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo kwenye mkoa wetu. Hizi mvua zinaponyesha zinaweza pia kusababisha magonjwa mbalimbali yakiwemo magonjwa ya milipuko na hasa hasa ugonjwa wa kipindupindu. Na labda tu niseme tu ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa ambao unasababishwa na vimelea ambavyo ni vimelea vya bakteria ambavyo huweza kuenea aidha mtu anapokula chakula au kunywa maji yenye vimelea vya kipindupindu. Na hivyo vimelea vya kipindupindu vinajulikana kama Vibrio cholera. Si ndio jamani? Kwa hiyo tumekutana na nyie, nafahamu kwamba nyie ni wafanyabiashara, babalishe na mamalishe ambao mnafanya kazi ya kuhudumia, kupika chakula na kuuza chakula, lakini kwa ajili ya kuongeza kipato. Kwa hiyo tumekutana hapa ili tuweze kuwapa elimu, lakini pia tuweze kuzingatia kanuni za afya pale tunapoandaa vyakula. Kwenye hili eneo sasa, nimefanya ukaguzi kwenye maeneo yenu na yako maeneo ambayo nimeyaona ambayo nilikuwa nafikiri tuweze kuyazungumza kwa pamoja. Kwanza nawapongeza, mnaandaa chakula cha moto, si ndio? Lakini changamoto ambayo nimeiona, maji wanayonao wateja ni maji ya baridi. Sawa? Kwa hiyo ni rahisi, kwa sababu ni rahisi hayo magonjwa ya kipindupindu kuweza kupitia kwenye maji tunayoyafanyaje, tunayotumia. Kwa hiyo nilikuwa naomba kila kuanzia sasa tuwe na kauli mbiu ya chakula cha moto, maji ya moto. Hili ni vya kuzingatia sana, hasa kwenye maeneo yenu nilivyofanya ukaguzi pale. Kwanza, sabuni ambayo ni ya kumimina ni ya muhimu sana. Sasa nilipopita kwenye maeneo nimekuta mmechukua sabuni mmeweka kwenye ndoo. Hiyo pia ni hatari, kwa sababu mtu anaweza akatoka huko ameshika kinyesi akaja akagusa kwenye sabuni pale, si ndio? Akaambukiza magonjwa kwenye maeneo yetu. Na pale tutakapopata magonjwa kwenye maeneo yetu, kitakachotokea tutafunga hizi biashara zenu. Tukifunga biashara zenu, watu hawatapata kipato. Sasa kwa sababu mkoa wetu mpaka sasa hivi hatuna hayo magonjwa ya milipuko, Ndio maana tunapita kwenye maeneo kuwapa elimu, kukutana na nyie wafanyabiashara, babalishe na mamalishe, na kwenye mahoteli kuwapa mbinu na kujadiliana na nyie namna gani tunaweza kujikinga na haya magonjwa ya milipuko.
Uhamasishaji umeenda vizuri na mwitikio wa watu kwa kweli umeenda vizuri, kila mtu ameitikia na ameahidi kwamba kutekeleza yale aliyoelekezwa.
Okay.
Mimi naweza kuambia wale watu ambao bado hawajakamilisha ujenzi wa vyoo wakamilishe kwa haraka zaidi.
Kina paa, choo kilichoezekwa na choo ambacho kina maji ndani pamoja na nje kwa ajili ya kunawa na sabuni. Lakini kwa yote na yote, nawahamasisha wananchi wangu wa Kibakwe waendelee na taratibu zile za kujenga vyoo vikiwa vyoo vya.
Nyumba ni choo na choo ni ustaarabu, na ustaarabu unaanzia kwangu na kwako. Kutoka katika kata hii ya Kibakwe, wilaya ya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma, ni Steve Noel wa Mpwapwa News TV.